Imekuwa kama wale watu wa Ebola.
Mimi hapa.
Dada yangu akaanza kupata taarifa za ambazo si nzuri. Kwamba kuna habari gani hapo nyumbani? Habari gani za mjambo, hatujambo, tunakata simu. Simu kama nne hivi, sema kulikoni? Mbona kuna watu wanapiga simu nauliza hivi na hivi. Tuanze kufuatilia sasa. Ndio baadaye sasa kuna mtu mwingine akaanza kupiga simu, sema mbona kuna tumeona kwenye mtandao kama Mheshimiwa Ndassa amefariki dunia. Amefariki dunia eh. Mbona sisi hatujapata taarifa? Kama tangu asubuhi mpaka sasa saa 7. Basi sijui. Basi tukaanza kufuatilia, tukapiga simu Dar es Salaam, tukapiga simu sehemu zingine, wala wakatuambia hivyo hivyo. Sema sawa, hii kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa.
Mazungumzo yangu mimi na yeye ilikuwa ni kwamba nafasi anawania. Wanasumve wameacha simanzi kubwa, walimzoea, walimpenda, lakini walimwamini. Na kama leo isingekuwa swala la ugonjwa, ungeshangaa mwandishi, msongamano ambao ungekuwepo hapo. Kujaa watu wengi, hayo ni mapenzi.
Kumbuka Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa alikuwa mbunge ambaye alikuwa ni mpenda maendeleo, ambaye alikuwa anachangia kama akitukuta tunachimba kisima anachangia kidogo kiasi cha mifuko ya saruji au hela anatoa kulingana na utaratibu ambao tunauendesha kama mradi. Siku nyingine kama wananchi wa hapa hapa kwenye eneo lake, tukiwa na mchango kwenye maeneo kama zahanati, alikuwa anatusaidia kama mchanga, anajitoa kama tulikita la kwake, anatusaidia kusomba.